Kwanza kabisa tunashukuru uongozi wetu kwa kuweza kutufikisha hapa salama katika mji wa Kigoma. Nafikiri maandalizi yameendelea vizuri na sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuelekea katika game ya kesho. Nafikiri majukumu ya captain uwanjani, ukiachana na kocha ambaye yuko nje, majukumu ya pili ya captain ni kuongoza wenzake uwanjani. Kwa hiyo Boko asipokuwepo, mimi napokuwepo, na najitahidi kuongoza timu iweze kupata matokeo mazuri. Kwanza kwetu sisi wachezaji hauna pressure kabisa. Nafikiri pressure kubwa ipo kwa mashabiki. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na naamini maelekezo ambayo tumeyafuata kwa walimu wetu na viongozi wetu jinsi ambavyo wametuandaa, nafikiri tutaenda kufanya mchezo mzuri na tutaondoka na pointi tatu ambazo tutatufanya tunyanyue kombe. Taswira ambayo inaleta kesho, tuna jukumu kubwa sana kwa viongozi wetu, kwa mashabiki na wanachama wa Simba, kwa sababu ukiangalia games zilizopita hatukufanya vizuri. Kwa hiyo kesho tuna jukumu kubwa sana na naamini kufanya vizuri kesho ndio kutaleta taswira ya ukubwa wa Simba. Unapozungumzia swala la dabi, nafikiri zinakutana timu ambazo zinakuwa zinajuana. Kwa hiyo kuna aina yake ya uchezaji na kuna aina yake ya spirit katika kuelekea katika hiyo game. Kwa hiyo sisi kama wachezaji nafikiri kama nilivyosema awali kwamba viongozi wamemaliza kazi yao, makocha wamemaliza kazi yao. Sisi kama wachezaji na jukumu ni moja tu la kuhakikisha kwamba kesho tunaondoka na matokeo mazuri ya ushindi. Umuhimu wa mwalimu msaidizi upo, lakini akiwezi kutupunguza ile morali yetu au kuna kitu chochote ambacho kinaweza kikapungua, lakini umuhimu wake upo na kuonesha kwamba tupo pamoja naye. Kwa hiyo kesho lazima tuweze kupata ushindi ili kumuonesha kwamba tuko pamoja. Kuna mashabiki wametoka Dar es Salaam na mikoa ya jirani kuja kuangalia hii game. Kwa hiyo mashabiki wa Simba popote walipo, kama wako karibu na washakaribia, kesho wajitokeze kwa wingi kuja kuangalia mchezo mzuri na kuona kwamba vijana wao tunapambana kwa ajili ya timu yao.
There is not pressure, you know, if you are under pressure, you cannot be coach. It's very important. What I know, we dominate the league completely. I think we have 9 points before next opponent. So we have done a very, very good championship. So maybe for sure we lose the first half, but every match is different. Every match is different, and tomorrow it will be another approach. Huh? But you know, I believe on my team. I know very well what we have done during the first match. We have done a wonderful second half. Huh? And like I say every time, we have to correct our beginning of the match. It's very important. So tomorrow I expect for my player to be very tough, very strong, very aggressive, very committed, and very disciplined as soon as the match will start. But I'm completely confident with my player. Huh? They want to offer this cup, this trophy to our fan, to our club. So I am in a very positive way. Important, but you know, I think that Yanga could prefer opposition and we win the league. It's the most important, you know, with a big domination. So we are completely positive, confident, and to reply to your question very well, I prefer to win the league. We are professional, we are, and we have to adapt our strategy, we have to adapt our training session, you know, but already before to see this ground, we knew very well the strategy for tomorrow. Everybody is here, very united. They work very well this week. One more time, it's important to me to say that I'm very proud of my player. We work tactically at Dar es Salaam before to come here, and you know, really we want to finish this season very well. It is not like a revenge. We have to focus on win this trophy. It's very important, and if we can get two trophy this year, for sure the season will be achieved very, very well.